Ya Sheria na Haki za Binadamu iliripoti Mto wa Mbu Arusha, wanawake walikuwa wanakutwa wameuawa wanatupa kwenye mto. Lakini kule Mwanza kulikuwa na mwanaume ambaye alikuwa anaenda na watongoza wanawake, ukikubali ukienda naye hoteli, akishamaliza haja zake anakuua. Mpaka anakamatwa, alikuwa amekaribia kufikisha wanawake 30. Ilikuwa ni mwaka 2018 na hii sio kesi mtakuwa mnaikumbuka. Kwa hiyo ni hana mahusiano nao, hauwezi kusema hiyo ni intimate partner, hapana, hana. Lakini kuna mauaji ambayo yanakuwa na accusation ya witchcraft, kwamba mtu anashtakiwa kwamba ni mshirikina au sijui ni mchawi, ambao kanda ya Ziwa, mnajua Tanzania ndio inaongoza kwa mauaji ya imani za kishirikina. Na hisi mnafahamu. Ehe, kwa ambako wanawake wengi, sio wanaume, wanaume hawezi kuwa washirikina jamani. Wanaume waga hawai wachawi, wachawi waga ni wanawake. Ndio jamii inavyochukulia. Umeona kwamba wanawake hawawezi kutokuwa wachawi, wachawi ni wanawake tu. Umeona? Kwa hiyo sasa kutokana na hiyo hali, naomba tusikilizane. Umeanza mjadala wa uchawi tena jamani. Sasa kila mtu apambane na imani yake. Sasa tumeelewana. Kwa hiyo inakuwa mwanamke kisa una macho mekundu, hawajui maisha ulioishi, unauawa kwamba huyu ndo mchawi, huyu ndo nini. Lakini kuna kitu tumesema female perpetuated femicide, ambayo yenyewe sasa mara nyingi unakuta mara nyingi mtu mwanamke mwenyewe ndo anakunanilia uweze kuoa. Kwa mfano mnaona, kwa mfano kuna sehemu, kwa mfano nchi zile za Kiislamu, samahani kwa ambao ni wa imani ya hii ya Kiislamu, mwanamke kutoka nje ya ndoa unatakiwa ufanyeje? Upigwe mawe mpaka ufe. Na unakuta wanaoshikilia wanakuwa ni wanawake, kwamba umetuzalilisha. Yaani badala watetee hicho kitu kiondoke, wao ndo wanashika bendera kwamba huyu afanyeje. Na mara nyingi hata kwenye jamii zetu ya masuala ya patriarchy unakuta wanawake ndo unakuta unaweza ukapigwa leo ukarudi kwenu, baba yako na kaka zako akashika kidedea, hakuna kurudi, la mamako atakuita jikoni. Wewe unausirudi mwanangu, unaacha, utaacha ndoa yako. Usiwasikilize hawa, ni wale wale. Mimi mwenyewe baba yako aliwahi kunivunja mguu, sikuambia tu. Umeona? Kwa hiyo unafanyaje? Wanaume wamesimama kukutetea, lakini na wewe unakaa unatafakari ndoa, unaona ufanyeje? Unarudi. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini sasa tuangalie kwenye findings, vitu gani ambavyo tumeona. Kwanza tuliangalia mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Dar es Salaam na Kilimanjaro. Kipindi tunafanya taarifa yetu, hiyo mikoa ndio ilikuwa inaongoza kwa taarifa nyingi sana za mauaji ya makusudi ya wanawake ambayo yalikuwa yameripotiwa. Kwa hiyo tukaona tuchukue kama pilot mikoa michache kwa kipindi hicho tuweze kwenda kufanya utafiti. Lakini tuligundua kwamba kuna mila na desturi, kuna tabia tu ambazo watu wanakuwa nazo na familia na kwenye jamii kwa husika, lakini pia kunakuwa na ile watu kukubali kwao kufanyiwa vitendo vya ukatili kumekuwa kukipelekea kufikia mauaji ya wenza. Lakini pia tuligundua kwamba mauaji ya makusudi ya wanawake yanaunganishwa pia na mifumo dume ambayo ipo, lakini utegemezi wa kiuchumi. Mkisoma kwenye ripoti mtaona tuliweka kila kitu, lakini kutokuwa na elimu, lakini pia masuala ya wengine kuwa na uhuru wa kiuchumi. Yaani mwanamke sasa ukishakuwa wewe una hela ndani. Kuna swali moja waga nawauliza hata kwetu ndani waga tuna dialogue za masuala ya jinsia mara nyingi. Kwa hiyo nawauliza watu, unaweza una mshahara 500,000, unaweza ukaishi na mwanamke mwenye milioni 10? Wanaume wengi wanasema hamna shida kabisa tunaishi, lakini kitu ambacho tunajua ukikaa nao ndani wanakuambia asipoleta kiburi tutaishi. Sasa kiburi, definition ya kiburi ni ipi ambayo inamfanya kwamba hapa ameleta kiburi, hapa hajaleta kiburi? Sijui tunaelewana. Mnajua kwamba fedha ni mamlaka, money is power, si mnaelewa eh? Kwa hiyo mwanamke akiwa nayo, mwanaume moja kwa moja anaona power imeshift. Na ndio hapo migogoro mingi inaanza, kwa sababu anaona huyu ana hela, nikimnyima mimi kusuka atarudi amesuka nywele za 200,000 na alikuwa ameniomba 30,000. Kwa hiyo unaona kama vile ule wanaume wako unapotea. Lakini kumekuwa na mila na desturi ambazo bado zimeendelea kuleta changamoto na kupelekea vitendo vya ukatili kuendelea. Naomba niende next slide. Anayenisaidia kupeleka slides. Haiendi ndo maana. Haya, ukiangalia vitu ambavyo tumegundua, kwanza tumegundua kwamba kufuatilia Kesi au mauaji ya makusudi ya wanawake imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana, hasa kwa watu wetu wa jeshi la polisi, na imekuwa ikirudisha nyuma juhudi za kupambana na vitendo vya ukatili na vitendo vya mauaji ya wenza na mauaji ya makusudi ya wanawake kama ambavyo ipo. Lakini tumegundua kwamba Tanzania haina definition maalum au tafsiri maalum ya mauaji ya makusudi ya wanawake, na wengi tunasema mauaji ya wenza, lakini kuna wanawake wanaouawa kwa sababu ya imani za kishirikina, hizo za kichawi, kusingiziwa na mambo kama mengine. Kwa hiyo pia na hakuna sheria. Unajua tumekuwa tukipambana kuwa na sheria maalum ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa majumbani, lakini hakuna sheria. Kesi nyingi kama hizi zimewekwa kwenye sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ambayo haija cover comprehensively masuala ya ukatili kwa wanawake na masuala ya mauaji ya wanawake na mauaji ya wenza. Lakini pia hakuna registry ya kurekodi mauaji ya makusudi ya wanawake. Wengi yanakuwa reported kama kesi za kawaida za mauaji. Kwa hata kama ameuawa na mwenzi itakuwa tu ni mauaji. Lakini pia kwa kutokana na hivyo sasa tumeona kwamba mauaji ya makusudi ya wanawake yameendelea kuchukuliwa kama tu ni mauaji ya kawaida kama ambavyo imeelezewa kwenye sheria ya kanuni ya adhabu. Lakini pia katika taarifa tulizokuta, tulifanya kazi na DCI kwa mwaka huo kutokana na mwaka 2022 kutokea tu Januari tulipata kesi 472 za wanawake waliouawa. Sio kwamba mauaji ya wenza, wanawake waliouawa kwa sababu mbalimbali. Kuna waliouawa na wenza wao, kuna kama walio wametupwa sijui wapi na nini. Kesi zilikuwa 472 kutokana na Januari mpaka Septemba. Maana ukiangalia tu kila mwezi wanawake 53 walikuwa wanauawa. Lakini pia hii ilisababisha kwamba kutokana na ofisi ya DCI walikuwa hawana data ambazo zimedisaggregate kwamba mauaji ya wenza ya hivi ya hivi na hivi, ingetusaidia zaidi kuweza kupata taarifa vizuri. Lakini pia tukawa tuna kutokana na vitu tulivyoviona, mtaviona kwenye ripoti, tukawa tuna recommendation ambazo tuliona. Kwa mfano kwenye masuala ya sera, tuliona kuna haja ya kuwa na tafsiri ya sisi wa Tanzania ambayo inaendana na mambo yetu yaliyopo hapa, hasa kuhusu masuala ya mauaji ya makusudi ya wanawake. Lakini pia Wizara ya Afya iweze kuangalia kuweka Wizara ya Mambo ya Ndani iweze kuweka registry ya mauaji ya makusudi ya wanawake pamoja na mauaji mengine ya wenza na aina zote zile, ili tuweze kujua hali yetu iko wapi. Lakini pia kuwa na sheria maalum ya ukatili wa kijinsia au sheria ya ukatili wa majumbani. Lakini pia kuangalia na utekelezaji na kustrengthen program nyingi zinazo walinda wanawake na wasichana dhidi ya vitendo vya ukatili. Lakini kwa hiyo tulitoa kwa serikali recommendation, kwa sababu ya muda sitaweza kupitia zote kwa sababu kwenye ripoti zipo, lakini kwa jeshi la polisi, lakini tulitoa pia kwa mahakama, tulitoa pia kwa wanahabari. Kama wanahabari imekuwa ni nani ambayo inaendelea kuperpetuate sana masuala ya ukatili kwa wanawake, lakini tulitoa pia kwa CSO kama sisi, lakini na kwa jamii kwa ujumla, ili waweze kuweza kuendelea. Ni hizo hapo kwenye presentation, lakini kwenye ripoti zetu pia ipo. Najua watu tutasoma, tutaweza kuziona kwa ukubwa zaidi, kwa hiyo kuzipitia kwa sababu muda umeisha, ili tuweze kupata muda wetu wa kuwa na mjadala, si ndio? Aya, sawa. Asante, asanteni. Sasa kwa huu muda, ili nisipoteze muda, ningependa kumuita mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, Dr. Anna Alois Henga, na wawakilishi wawili kutoka kwenu ili tuweze kushika ripoti yetu kuweza kuizindua. Maana hii ripoti ni ya kwetu, yeyote anaweza kuvolunteer kuja. Lakini karibu, ukivolunteer just come. Dada Tulibake tafadhali, kama ungependa. Pastor tafadhali, panelist wetu wote, Pastor Hananja, Dada Hilda Ngaja, Wakili Fulgence simuoni. Tuweze kuizindua ripoti yetu jamani. Naombeni mtu wa LHRC anisaidie. Hannah, can you come forward please? Taarifa yetu ndiyo hiyo jamani, ambayo tunaenda kuizindua.
These are panelist questions. Tupate picha hapa. Oh, na mimi nimepata nafasi ya upendeleo.
Wawi. Kwa hii ripoti imeandikwa report on the femicide study. Tunaiani leo ndo tunaizindua, hata Dar es Salaam tulikuwa hatujaizindua. Tumeizindua hapa kwenye CSO week. Kwa hiyo ina vitu vingi, naomba tutaisoma. Nadhani watu wameshapewa zile QR codes eh. Kwa ukiklik kwenye ile QR code yako kupitia kamera yako utapata ripoti yote. Kwenye website pia ipo. Lakini hard copies amesema zitapatikana kwa vigezo na masharti kuzingatiwa. Asanteni sana. Narudisha dawa.
Asante. Sasa ningependa, kwa sababu hii ripoti ni ya kwetu wote, ningependa tuulizane, tuingie kwenye mchezo wa kupata ripoti hard copy au tuende kwenye panel? Tuende kwenye panel eh? Okay, sasa asanteni na tujipongeze wote kwa kuzindua ripoti hii. Mtu wetu wa utafiti juzi nilikuwa nasema taarifa, mtu wetu wa utafiti akasema unaidogosha Kiswahili, neno ripoti liko kwenye kamusi ya Kiswahili ni ripoti, taarifa na ripoti ni tofauti. Kwa hiyo ni ripoti jamani, neno ripoti ni la Kiswahili, mwenyewe sikuwa najua. Haya, ningependa kuwaita wazungumzaji wetu wa leo au panelists ili tuweze kuanza mjadala wetu, ili tupate pia muda wa kuweza kujadiliana na kutoa maoni na kuuliza maswali. Ningependa kumkaribisha Pastor Richard Hananja, karibu tafadhali. Ningependa kumkaribisha ACP Tulibake Kasongwa, karibu. Na ningependa kumkaribisha Dada Hilda Ngaja, karibuni. Karibuni, karibu Dada Hilda, karibu Pastor, karibu sana Dada Tulibake. Mjadala wetu, session yetu tulikuwa tunazindua ripoti ya mauaji ya makusudi ya wanawake, lakini baada ya hapo tulikuwa tunafuata na mjadala wa jinsi gani kwa kutumia teknolojia au katika ulimwengu huu wa teknolojia na kidigitali tunaweza tukawalinda wahanga au victims wa vitendo vya ukatili na mauaji ya wenza kwa ujumla. Lakini sasa pamoja na hali hiyo tukaona kwamba tuweze kuweka nani jeshi la polisi, ambao kama mnajua mauaji, ukishasikia tu mauaji inapoanzia ni polisi watafanya upelelezi, kesi itaenda mahakamani, lakini sehemu ya kwanza jichoni ni jeshi la polisi. Na tukawa na dada kutoka ofisi ya DCI ambaye atatuambia sasa kwenye masuala ya upelelezi na jinsi gani teknolojia imesaidia na jinsi gani wanatamani kuendelea kutumia teknolojia ili kuweza kuhakikisha kwamba upelelezi na ulinzi wa makundi yanayoathirika na mauaji ya wenza au mauaji ya makusudi wanasaidiwa. Lakini pia tutakuwa na pasta kama nilivyotoka kuelezea kuhusu dini ambavyo siwezi kurudia tena kwa ajili ya muda, lakini pia tutakuwa na dada Hilda ambaye atatuelezea jinsi gani wanaweza wakatumia media katika kuhakikisha tunawalinda wahanga wa vitendo vya ukatili. Kwa hiyo nitaanza moja kwa moja kwa sababu nimeshatambulisha, najua tunawajua, kwa hiyo sitowapa nafasi ya utambulisho ili tuweze kupata muda wa maswali moja kwa moja. Kwa hiyo nitamwomba Dada Tulibake uweze kutuambia ni kwa jinsi gani jeshi la polisi au Kitengo cha DCI lina jukumu la kulinda wahanga wa vitendo vya ukatili kwa ujumla, na hasa kwenye ishu hii ya mauaji ya makusudi ya wanawake na ishu ya ukatili kwa makundi mengine pia. Karibu. Nahisi kuna mic hapo ya.
Hello. Asante kwa swali. Kama mlivyotambulishwa, natokea ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, lakini pia mimi ni mkuu wa kitengo cha ulinzi kwa mtoto dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu chenye makao makuu yake Dar es Salaam, jengo la makamu wa rais, ghorofa ya 4. Nikija kwenye swali, jukumu la ofisi ya DCI katika ulinzi wa wahanga. Muhanga ni mtu tayari ameshatendewa na sasa anafika kituo cha polisi kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo jukumu letu la kwanza ni kuhakikisha huyu muhanga anapata huduma bora kwa mteja. Na kwa kuzingatia hilo, jeshi la polisi lilifungua madawati ya jinsia ambayo mpaka sasa hivi tuna madawati 420 katika vituo vya polisi vyenye class A, B, C nchi nzima. Na lengo la hilo dawati ni kuhakikisha huyu muhanga anapata faragha ya kueleza yaliyomsibu. Tofauti na miaka ya nyuma, alikuwa anafika pale tunaita CRO au charge room, ambapo huyu kapigwa, huyu kafanya nini, anashindwa kueleza yale yaliyomsibu kwenye hadhara. Ikabidi hayo madawati yatengenezwe. Lakini licha ya madawati, mkurugenzi wa upelelezi kwa nafasi yake naye ameunda madawati ya upelelezi kuzipa kipaumbele hizo kesi za ukatili pamoja na mauaji ya wanawake ambayo tunahesabu pia ni ukatili umefanyika. Na hilo halitoshi, wakaona tena iko haja kwa kushirikiana na ofisi ya DPP kuunda kikosi kazi ambacho mimi ninakiongoza cha ulinzi kwa mtoto dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu. Kikosi kazi hiki kina wataalamu mbalimbali, kwa hiyo lengo lake ni kushughulikia haya mashauri kwa haraka zaidi, kwa sababu ukienda kituo cha polisi itabidi umtafute mwanasheria, umtafute afisa ustawi wa jamii, lakini katika kikosi kazi wote tuko pamoja. Kwa hiyo ni rahisi kushughulikia masuala yanayofika mbele yetu.
Okay. Asante. Asante dada Tuli. Au ulikuwa unaendelea?
Labda tu kwa kuongezea, bado kuna kazi zingine za msingi kuhakikisha muhanga anapata matibabu ya haraka kutokana na tatizo alilolipata. Kwenye mauaji muhanga amefariki, lakini kwenye ukatili muhanga anakuwa aidha ana majeraha au amebaka au amebakwa au amelawitiwa, anahitaji tiba ya haraka ili kumwepusha na magonjwa. Tunampatia PF3 na kumwaisha hospitali. Lakini tunakuja kwenye kazi ya msingi ya DCI ambayo ni kukamata wahalifu, kupeleleza na kupeleka kesi mahakamani.
Asante, asante dada Tulibaki. Pasta, nije kwako. Hapo tunaongelea hapa masuala ya ukatili ambao yanapelekea mpaka watu wanauawa wakiwa kwenye mahusiano ya ndoa saa nyingine, lakini katika hali ya kawaida, na kumekuwa na majadiliano mbalimbali kuhusu maadili hasa katika jamii zetu. Lakini unaweza ukatuambia ni jinsi gani dini kama dini, maanake hapa sasa utakuwa unawakilisha zote, maana viongozi wa dini ni wote. Utuambie dini inawezaje ikatumia teknolojia au inatumiaje teknolojia kuweza kufikia watu kwa mapana na marefu, ili kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza kwa pamoja tukalinda makundi mbalimbali ambayo yanaathirika na vitendo vinavyofanywa na watu wengine.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Naitwa Richard Jackson Hananja, lakini sio tu kwa sasa kiongozi wa dini, lakini mdau wa taasisi mbalimbali, na taasisi inayoitwa Hananja Compassion Foundation inashughulika sana na watu wenye changamoto wa dawa za kulevya. Napokea vijana wawili watatu kila siku, na najenga sober house, lakini pia nimesajili taasisi ya changamoto ya afya ya akili Lakini mlezi wa taasisi 17, mojawapo nina kituo cha msaada wa kisheria pia na wakili msomi Silayo na wakili msomi Mushi. Na hiki kazi yake kubwa kuwapandisha wanaume wanaonyang'anya mali za wanawake ambao waume zao wamefariki. Tunawapandisha mahakamani wakapate akili. Ili wasinyang'anye mali za hawa wanawake. Kwa hiyo hii na ninafanya sana hiyo, na nina taasisi ya vijana ambao wamepata dawa za kulevya lakini wana HIV hawana chakula. Nimeanzisha mgahawa unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Unakuja na ugali wako, ugali upo jero, mboga uje nayo. Hakuna mke wako wa kukupikia. Mke wangu Dr. Rose anawasalimia sana Dr. Rose. Leo nichukue nafasi hasa kuona hiki cha kwanza kabisa. Mimi sio mtu wa dini tena, au dini zimetukuta, lakini kuna kitu muhimu sana kwa mwanadamu, utu. Hata kabla ya Uislamu na Ukristo utu wetu ulikuwepo bado. Na dini au jina au kabila unapewa ukizaliwa. Ukizaliwa kwa Budha unaweza ukamwabudu ng'ombe ambao kwetu si kitoweo. Kwa hiyo ambali ya dini, jina, kabila ni vitu unavikuta. Lakini sisi tunafundisha hasa utu. Na hii utu tafsiri yake ni akili. Mwanadamu angetumia akili yake kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Lakini muda mwingi anaitumia kwenye migogoro na changamoto za maisha. Na hii kukaa hapa leo, hii ni dalili ya utu. Watu wanapona sasa, wanaweza kujadili mambo yao. Nimesikia maumivu sana pale na huruma kweli kuangalia wanawake wanauawa kama 53 kwa kila mwezi. Lakini pia tumesimama kwa dakika chache moja kuwakumbuka watu wanaouawa. Hii ni dalili ya utu. Haitatokea hata siku moja simba na swala wakakaa kikao walalamikiane wanakulana, haitatokea milele. Kwa hiyo ni vizuri sana kufundisha mafundisho ya utu. Sisi ni watu tofauti na wanyama. Yoyote anayesimama mbele yetu kwamba anahitaji ulinzi wa kwetu. Kwa hiyo tunatumia teknolojia ya kisasa, na shida wakati mwingine teknoloji inaakisi maisha yetu ya ndani. Vile tulivyo ndivyo inaakisi teknoloji maisha yetu. Kwa hiyo tukiruhusu kupata ukombozi wa fikra, tukipona, tukarudi kwenye utu, tukatumia akili kwenye maisha, hatuwezi kuuana. Na ndio maana tumekaa hapa. Haijalishi gharama hii, mmejali thamani ya mtu. Lakini jambo la pili, thamani. Thamani ya mwanadamu haiondolewi na jinsi yake. Tufundishe mafundisho ya thamani. Niliwaambia wakati mwingine thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia chooni ukiosha iwe 150. Kwa hiyo jinsia au jinsi haiondoi thamani ya mtu. Sisi wote tumeumbwa kwenye thamani moja. Tufundishe mafundisho hayo. Tabu yetu leo tunafundisha mafundisho ya sadaka na kwenda mbinguni. Mbinguni bado. Hapa sisi tukae, tutiane, tuthaminiane. Na maandiko yetu yanasema heri wenye moyo safi, sio heri wenye dini. Wenye dini wapo na dini zitazaliwa. Itatokea mahali dini kila mtu na nyumbani kwake atakuwa na dini yake. Na nyingine za Kiingereza nawe Kiingereza hujui, utaishia the kanisa la Hananja the. Kwa hiyo sisi tuna thamani moja, na ndio maana mwanamke na mwanamume wana thamani moja, wote wana matiti. Ila yamewekwa wapi ndio shida. Lakini wote tuna matiti. Kwa hiyo sisi tutengeneze kwanza thamani, swali la kwanza, utu na thamani yetu. Na tukikaa hivi kuzungumza, huu ndio utu. Mimi nawapongeza sana. Kama kuna vituo vya msaada wa kisheria, tuna taasisi mbalimbali zinazungumza hapa, watu waliuliza maswali, wanaumia kwa machozi juu ya nchi yao, juu ya watu wanaouawa, juu ya matatizo. Hiki ni kipimo cha utu, sio kana kwamba watu hawana kazi au muda wao ni wa kuchezea au wana fedha za kuchezea. Tunarudi kwenye utu na Mungu ashukuriwe. Tukae tuzungumze. Silaha ya kwanza duniani ni mazungumzo. Wanaorusha ndege za kivita Ukraine watarudi kwenye kikao, kiti na meza, watazungumza. Ili jambo la kwanza, utu na thamani ya mwanadamu. Swali la kwanza uliniuliza hilo. Lakini la pili ulisema inawezekana ushirikiano wa dini mbalimbali ili kuzungumza kuondoa ukatili na mauaji. Mimi ni mjumbe wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wetu Sheikh Alhaji Salum. Mimi nimeswali msikitini, mimi dini hainisumbui. Mimi nimeimba kasuda ajana iwana imua saadul. Mimi hainipi shida dini. Mimi naangalia thamani. Mungu yupo kabla ya Ukristo na Uislamu. Hivi vitu vingine tumebandikwa, tuna watu. Sisi bado ni watu wa thamani. Kwa hiyo tukae tujadili, tuibue mijadala chanya. Mijadala chanya inayohusu utamaduni na dini. Hapa ndio unapopata tabu, utamaduni na dini, lakini pia maana halisi ya maneno ya dini, ya maneno yaliyoletewa na watu, maana halisi. Sasa nasema mwanamke mpumbavu huvunja nyumba kwa mikono yake mwenyewe.
Anasema mwanamke ameumbwa enyi wanawake watiini waume zenu. Tutoe mafundisho ya maana halisi. Kwenye neno la Kiyunani la Kigiriki haisemi tii kama komandi ya jeshi. Inasema utaratibu maalum. Enyi wake ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na waume zenu. Mume akirudi saa 8 upasi kumtii. Kama mvua inamnyeshea mwache adondoke nje anyeshewe na mvua. Tunatii mahali penye utaratibu. Kwa hiyo lazima tuibue mijadala chanya inayohusu ukweli wa maandiko. Alafu maandiko yanasema mtoto mwenye hekima humfurahisha baba yake, mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Tunayakataa hayo. Hayo ni mafundisho yaliyohusu utamaduni na dini. Kuna mahali Yesu alilisha watu 5,000, wanawake hawakuhesabiwa. Huo ni utamaduni, sio dini. Kwenye Marko sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Huo ni utamaduni. Kwa hiyo tufundishe mafundisho halisi ya watu kuthamini utu wao, kuthamini thamani ya mwanadamu. Lakini nini neno hili linasema katika lugha ya asili na katika mazingira gani? Utamaduni na dini vitu viwili tofauti. Waliotuletea dini wameleta na utamaduni wao. Wanawake hawastahili kuwa wachungaji, huo utamaduni wao. Wanawake wanyamaze, wasiwaulize waume, huo ni utamaduni wao. Na ukusudi la wakati ule wameleta na utamaduni, tukalazimishwa na utamaduni uendelee, kwa sababu huwezi kusukuma utamaduni kwanza. Ukimkuta Mmasai na wanawake 10, huwezi kumwambia okoka kwanza, acha wanawake uokoke. Anaokoka kwanza, wanawake atawaacha polepole. Wanawake unaachaje? Suleiman alikuwa profesa wa kuoa wanawake 700, nyumba ndogo 300. Wewe mwanamke mmoja anakutoa mafua. Tunamwambia kwanza subiri. Wanawake utatoka nao pole pole. Wokovu ni kama mtu unatoka prison. Na tuwaambie ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela, ndoa ni furaha. Maisha ya furaha. Kwa hiyo tunaangalia hayo mambo kwa pamoja, tunaibua mijadala chanya ya kujadili maana halisi ya maneno haya na utamaduni. Nishi hapo, naona bado tutaendelea.
Sawa. Asante sana Pastor. Asante. Naona watu bado wanataka kusikiliza, lakini jamani nina panelist watatu. Okay, Dada Hilda nitakuja kwako. Nakumbuka kuna mambo ya media. Media imekuwa ikitumika zaidi katika kuibua masuala ya vitendo vya ukatili na unyanyasaji unaoendelea. Lakini pia media imekuwa ikitumika pia kuturudisha nyuma hatua nyingi, na hata ripoti yetu imesema. Nakumbuka kulikuwa na kesi juzi tu hapa wiki hii, mtu amehukumiwa kwa kumlawiti mtoto wa miaka 4 na hisi. Kwa watu kule wakawa na comment kwenye social media, huyo mtu kwani bado tuna watu kama usiwauawe, siwakatwe viungo vyao, siwafanyweje? Kwa hiyo ukikuta kama kuna kiongozi anapitia pale anasema hii ndio sheria ipite, ambayo inakuwa imeenda kinyume na haki za binadamu. Kwa mawazo yako wewe, unahisi vyombo vya habari vina nafasi gani katika kupunguza au kuondoa kabisa vitendo vya ukatili kwa wanawake na makundi mengine?
Asante sana. Naomba nijitambulishe tena kidogo. Ninaitwa Hilda Ngaja kama nilivyotajwa. Ni mtaalamu wa ustawi wa jamii, lakini ni mwandishi wa habari pia. Na ni mwanzilishi wa taasisi ya Raising Up Friendship Foundation ambayo inajihusisha na masuala ya malezi na ulinzi wa mtoto. Vile vile ni country lead, kiongozi wa nchi kwenye project ya Girl for Girl ambayo ni global project kwa ajili ya kumwezesha mwanamke kwenye uongozi, lakini ninaongoza kipindi cha Sauti Zetu ambacho kinaruka TVE kila wiki. Kwa kuja sasa kwenye swali lako, waandishi vyombo vya habari na waandishi wa habari wana jukumu kubwa sana katika kuhakikisha kwamba wanakuwa kwanza sauti ya umma na kusambaza taarifa muhimu kwenye jamii. Hiyo ni nafasi ya kwanza ya mwandishi wa habari au chombo chochote cha habari. Lakini vile vile jukumu lingine la vyombo vya habari ni kufuatilia kesi, kufanya ufuatiliaji, yani investigative journalism, kesi mbalimbali, hasa tukizungumzia swala la mauaji ya makusudi ya wanawake. Kwa hiyo kufanya uchunguzi ili kuleta hiyo habari sasa, kuielimisha jamii na kuifanya jamii iweze kufahamu ni nini kinaendelea na ni nini kinafanyika kwenye jamii na nini kinaendelea katika jamii zetu. Lakini vile vile wanahabari wana nafasi ya kufichua. Wana nafasi ya kufichua vitu ambavyo vimejificha na kutoa taarifa kwa haki. Kutoa taarifa kwa haki bila kuangalia kwamba aliyeua ni nani, labda aliyeua ana sauti kubwa, aliyeuliwa hana sauti. Kwa hiyo tunaificha ile kesi. Hapana, wanahabari wanatakiwa kutoa taarifa hizi kwa haki na kwa uwazi ili basi ziweze kutambulika na jamii na haki na sheria ichukue mkondo wake. Lakini vyombo vya habari vina nafasi ya kupata maoni kama hayo sasa uliosema. Vina nafasi ya kupata maoni kwa sababu kwa kutoa, kwa mfano habari imetoka kwenye mtandao wa kijamii, kukawa na maoni hasi kama hayo, wadau wengine wana nafasi ya kuona kwamba ni elimu gani inahitajika, yani jamii inataka kujua nini. Na ndio maana kwenye vipindi vyetu hata tunavyotoa huwa tunatoa namba za simu, labda tuma ujumbe wako, piga simu. Lengo ni kupata maoni ya jamii, jamii inaelewa nini kuhusu swala hili. Kwa hiyo tunapopata huo utaratibu, chombo cha habari hapo kinatumika sasa kama kutoa mtazamo wa jamii kwenye swala husika. Kwa hiyo tunapoliona swala hilo limetokea, ni kwamba tunachotakiwa kufanya sasa sisi wadau wengine, kwa sababu vyombo vya habari pia au wanahabari kazi yake nyingine ni kufanya kazi na taasisi nyingine ili basi kuweza kutatua yale machangamoto ambayo yanakuwa yamejitokeza. Kwa sababu kama ile inapojitokeza, sisi labda NGOs tunaenda kuchukua, okay, wanaume labda wanaona kwamba kumbe kumpiga mwanamke ndio ubabe. Kwa sasa hivi elimu zetu, program zetu ziende kwenye kumwelimisha mwanaume labda thamani ya mwanamke au ubabe ni nini au mahusiano yanatakiwa kuwaje, tunachukua kutoka kwenye vyombo vya habari.
Okay, asante. Kwa hiyo unakubaliana kwamba media pia inatumika katika hali nyingine kuendeleza hivi vitendo au unakataa?
Ndio.
Yes or no?
Nakubaliana isipotumika vizuri, kwa sababu watu wa media ni watu wanaweza wakachukua rushwa, wakapotosha habari, wakafanya. Kwa hiyo hayo yote yanaweza yakatokea kwa kupitia media. Lakini media ikitumika vizuri kama nilivyosema pale mwanzo, ina nafasi kubwa kabisa ya kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kina unafanyika, habari za wazi zinatoka, watu wanatoa maoni yao na maoni yanafanywa kazi.
Okay.
Na ndio maana hata wakati wa kutoa maoni kuna wakati wa kujibu maswali, tunawaita wataalamu getu, tunawaita tuje tuongee. Ukiona umeitwa ujue labda kuna swala limejitokeza na jamii haijajua, na hiyo tunaipataje?
Okay.
Kwa kutoa habari na kupata maoni kutoka kwa watu.
Okay, asante.
Ndio.
Dada Tulibake, watu wangependa kusikia katika kwa hali tuliyopo sasa hivi ni tuko katika hali gani hasa kwenye mauaji ya makusudi ya wanawake au mauaji ya wenza, kwa taarifa zote ambazo ulizonazo, yani tuko katika hali gani, hali ikoje na ni jinsi gani ofisi ya DCI mnatumia teknolojia au jeshi la polisi kwa ujumla niseme, ni jinsi gani mnatumia teknolojia hasa katika kuhakikisha kupata taarifa sahihi, kufanya upelelezi na masuala mengine kama hayo?
Asante. Hali ilivyo kwa sasa, labda nichukulie vipindi cha Januari Juni 2022, alafu nitafanya comparison na Januari Juni 2023. Januari Juni 2022 tulikuwa na mauaji ya wanawake 305 na Januari Juni 2023 tuna mauaji ya wanawake 298. Kwa hiyo unaona hapo kuna pungufu ya 7 ambayo ni sawa na asilimia 3.2. Lakini hii yote inatokana na kwamba haya ni makosa ambayo yako reported. Inawezekana hizi takwimu zikazidi kutokana na kwamba makosa mengine huenda hayawi reported, yanaishia huko huko vijijini, watu wanazikana, wanamwachia Mungu. Lakini naweza kusema pia hii inatokana na kwamba jeshi la polisi linajitahidi kutoa elimu kwa kutumia madawati, na mpaka sasa hivi tuna wakaguzi kata ambao tumewafikisha mpaka kwenye kata ambao ni wasomi kabisa, wana nyota moja. Almost of them wana degree za kwanza za aina mbalimbali, lakini wamepelekwa kwenye kata kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu kule chini ndiko ambako makosa mengi yanatokea. Kwa hiyo wao kazi yao ni kuobserve na kuleta taarifa kwa wakuu wao kwa ajili ya kufanyia kazi. Kwa hiyo teknolojia kwa kweli ni muhimu. Teknolojia hii imefanya dunia imekuwa ni kijiji. Sasa hivi kwa simu yako unaweza ukapiga Marekani, ukapiga wapi. Vivyo hivyo wahalifu wanawasiliana, wanapanga mipango kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo jeshi la polisi inabidi litumie teknolojia kwa kiwango cha juu na iongeze na ujuzi ilionao kuweza kuwabaini hao watu ambao wanafanya hayo makosa. Tunatumia teknolojia kwa kutumia mifumo mbalimbali. Tunayo kitengo ambacho ni cha cyber unit ambacho kinachunguza vifaa vya kielektroniki kama simu, kompyuta. Lakini tunayo mfumo wa umiliki wa silaha pale ambapo mwenza ameuliwa labda kwa kutumia silaha.
Huo mfumo utatueleza hii silaha ni ya nani, ilisajiliwa wapi, namba zake za simu ni zipi. Na tunao mfumo pia wa kumbukumbu au kuweka rekodi za makosa. Huu mfumo unamilikiwa na Gender Desk, ambapo wanarekodi kila makosa yanapotokea yanaingia kwenye huo mfumo. Kwa hiyo inatusaidia kujua sehemu gani kumetokea nini na hatua gani zimechukuliwa. Hizo hatua zinatosha, na kama hazitoshi basi maelekezo zaidi yanatolewa ili waweze kushughulikia hilo swala. Na jinsi inavyowaathiri wahanga teknolojia. Teknolojia ni kweli inawaathiri wahanga. Ukimwangalia muhanga tayari ameshakuwa ni muhanga. Nitolee mfano pale ambapo muhanga amenani, muhanga picha zake za utupu zimerushwa kwenye mitandao. Na hii inatokana na kwamba jamii imeamini sana mitandao, saa zingine hata kuliko wazazi au ndugu wa karibu. Anamwamini mtu wa kwenye mtandao kwa 100% mpaka anafikia kumtumia picha za utupu. Baadaye atamwambia labda atampa pesa. Baada ya kutuma anamwambia sasa ngoja nikuelekeze jinsi ya kukutumia pesa. Bonyeza hapa, bonyeza hapa, bonyeza hapa. Mwisho unastukia akaunti yako yote imekuwa hacked. Amechukua vitu vyako vyote na anakugeuzia kibao, anaanza kusema nitumie pesa, la sivyo hizi picha natuma kwa baba yako, natuma kwa marafiki zako, natuma kwenye magrupu ya WhatsApp. Unajikuta sasa unageuka kuwa mtumwa, tayari umeshakuwa tortured kisaikolojia. Na mwingine anaweza akatumatuma hivyo vihela, lakini utatuma mpaka lini? Mwingine akaamua kuacha, picha zikaanza kusambaa kwenye magrupu mpaka zinamfikia baba yako. Na mfano wa binti mmoja, picha zilifika mpaka nyumbani, tena zilianzia kwa baba mkubwa. Baba mkubwa akamrushia mdogo wake, mdogo wake alivyoziangalia zile picha, yule mtoto akatengwa mle ndani. Yaani anaishi kama yuko guest, lakini ni nyumbani kwao. Mama haongei naye, baba haongei naye, mdogo wake sijui yuko shule, labda ndo angeongea naye. Mpaka akaja kuomba nimsaidie kuongea na wazazi wake. Nikampigia simu baba yake, baba yake akasema nimekusikia, lakini huyu mtoto hata sijui nifanye nini, nahisi kwamba labda hata anaweza akaniua ili achukue pesa. Maanake hiyo ni tamaa. Ni tamaa gani? Kwanza nilikuwa namsomesha China, amerudi nchini kwa sababu ya COVID, kaniomba mtaji wa biashara, nimempa, na jana tu nimetoka kumuongezea pesa. Hizo ni tamaa. Ni tamaa gani? Kwa hiyo utaona ni jinsi gani mabinti wanavyoshawishika na wao wenyewe wanajisababishia kuwa wahanga, na sio kwamba ni wale mabinti ambao hawajasoma, waliosoma. Katika hiyo trend kulikuwa na watoto wa UDSM, wengine wako masters, watoto wanasoma Kairuki udaktari, watoto wanasoma IFM. Kwa hiyo utaona wanaodanganyika ni wasomi kuliko ambao hawakusoma, kwa kuiamini mitandao kupita kiasi.
Okay. Asante, asante, asante sana dada Tulibake kwa kuongea. Wakati unauliza kuhusu mfumo wa kunani silaha, kuna swali lilinijia. Tunavyoongelea silaha kwa Tanzania tunamaanisha nini? Kwa sababu tuna kesi mbalimbali, wanawake wanauawa na lungu. Je, hilo linakuwa kwenye mfumo? Nauliza jamani, nataka ni curious question. Kuna wanaouawa na mapanga, kuna wanaochomwa visu. Kwa hiyo hizo silaha ambazo zinakuwa kwenye mfumo najua kabisa ni silaha za aina gani. Je, huku sasa kitu gani ambacho kinafanyika zaidi?
Silaha ambazo sisi tuna database yake ni silaha za moto ambazo zinatumia risasi, ndio tuna database yake. Hizo zingine zinahesabika kama ni silaha lakini hazina rekodi. Lakini endapo mtu ametumia kisu, ametumia panga, atahesabika kama sawa sawa na yule aliyetumia silaha ya moto.
Okay, asante.
Asante.
Nilikuwa nataka tupate hiyo, maana watu wasitoke hapo wanajua hadi lungu linaingia kwenye rekodi, tukarejista marungu yetu. Lakini nitarudi kwa pasta. Umeongelea kuhusu mwanzoni, umeongelea kuhusu masuala ya dini kama ambavyo nilikuwa nimekuuliza. Lakini sasa tuangalie kuhusu ni changamoto gani kwako unaona za kimaadili ambazo zinatokana na teknolojia tulionayo, ambazo unaona kabisa hizi kama zisingekuwepo tungeweza kuifurahia teknolojia vizuri, au hizi zisingekuwepo zingeweza kutusaidia, tungeweza kusonga mbele. Lakini jinsi gani hizo changamoto unahisi zinakwamisha sana ulinzi wa haki za makundi mbalimbali hasa katika nchi yetu?
Wakati mwingine tamaduni zetu zina mambo ya siri sana. Na kumbuke nilisema kwenye mafundisho yangu mbalimbali kwamba utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Nikawaambia ufupi maonyesho, urefu uumbaji, wembamba fahari, unene kupenda. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kwa hiyo tuna siri sana. Maadili yetu yanaficha siri sana. Kwa hiyo wakati mwingine vijana wanaingia kwenye mambo mbalimbali, na ujue ujana ni ulimwengu wa maswali. Kuna maswali 39 ujanani. Swali la kwanza, uwepo wa Mungu. Na inabidi vijana wajibiwe maswali yao. Wakati mwingine hawajibiwi. Sisi wachungaji kazi yetu ni kuhubiri tu, nendeni kwa amani ya Bwana. Ana amani anaenda, hana ataenda, ataipata Jumapili ijayo. Lakini bado ana maswali ujue. Vijana ni ulimwengu wa maswali. Haturuhusu mazungumzo, maadili yetu yanakataza, imani zetu zinakataza. Piga makofi unapiga tu, wala ulizi kwa ajili ya nini. Daka mumeo unadaka kwa imani, wala ulizi unamdaka kutoka wapi. Kwa hiyo utamaduni wa namna hii ambao hauruhusu mazungumzo, kupata majibu sahihi, utamaduni wenye siri. Vijana sasa wakati mwingine hawaendi kwenye nyumba za ibada. Lakini wakati mwingine nyumba za ibada sadaka nyingi, unazunguka kama roundabout, sadaka 5, kijana ana buku ya bodaboda haendi. Kwa hiyo mambo yako mengi. Lakini jambo lingine ambalo linaleta shida, hayo mambo ya siri yetu sisi tunaficha siri sana. Na Biblia inasema Mfalme Suleiman, nampenda sana Suleiman, katika Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza anasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hapa tumekuja kupata maarifa. Hakuna mafundisho. Wanapoingia kwenye mabadiliko, ujue mabadiliko ni wazimu fulani. Kuna mihemuko ya aina 5, ya aina 4, kuna urafiki wa aina 6, kuna vipimo 10 vya uchumba. Nani atamwambia? Na huwezi kumuuliza hata binti yako, una mtu anakunyemelea, keshaingia kwenye mabadiliko. Unaona aibu, huwezi kumuuliza sisi, bwana njoo, hakuna mtu anakunyemelea, anakukonyeza, wewe unaona aibu hii. Lakini yeye ni uwa tayari. Hata hapa unaweza tukatazamana hapa na mtu ukammezea fundo la mate mtu hapa hapa. Ukasema da huyu demu, unaona? Ukammezea fundo la, ndio uhalisia wapendwa. Haya mambo yetu ya siri siri haya, hatuna ukaribu wa mazungumzo kwenye ulimwengu wa ujana. Sasa badala ya kupata jawabu anapata majibu. Haya, bange ni jibu, dawa za kulevya ni jibu, ukahaba ni jibu, kuua ni jibu la maswali ya maisha. Lipo jawabu. Tafsiri yake 4 jumlisha 4 unaweza ukaandika jibu 2, japokuwa umekosa lakini ni jibu 2. Jawabu ni 8. Hatuna nafasi ya mazungumzo sana kufuatana na mila na tamaduni zetu. Suleiman anasema kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, pokea maarifa na hekima kuliko fedha na dhahabu. Mimi nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite Arusha, nilikuwa sina maarifa, hela yote imepotea. Nimekwenda kula bata nikabatuliwa. Maisha unaona. Maarifa nikawa sina. Kuanzia ngazi ya familia tutie maarifa ya ufahamu kwamba mtu anataka kukuoa unamjua, kwa sababu mabinti na vijana wetu wanaanza kupenda kabla ya kumfahamu mtu. Na ukikosea kuoa na kuolewa, wanasheria wote wametoka ngazi ya familia, polisi ametoka ngazi ya familia, profesa ametoka ngazi ya familia, mchungaji ngazi ya familia. Ukikosea kuoa na kuolewa, sawa sawa umepanda gari la mkaa. Gari la mkaa huharibiki vikao kila wakati. Na mkaa hauwi mkaa safi, unakuwa mkaa bora. Huwezi kuandika hapa tunauza mkaa safi, haitatokea duniani mkaa safi. Mkaa unakuwa bora. Kwa hiyo ili tupone hii, tutoke kwenye tamaduni za siri, tuzungumze. Na bahati mbaya watoto wetu ule umri wa maswali wanaondoka nyumbani, wanaenda sekondari, wanaenda vyuo vikuu, wanaondoka nyumbani. Kwenye ulimwengu wa maswali wanaenda kuulizana wageni watupu. Ukiwa duniani wao ni wageni, badala ya sisi wenyeji wanaulizana wageni watupu. Ukija nyumbani kwangu wewe mgeni, hata washroom mpaka nikuonyeshe. Ukifungua ovyo utaingia chumbani kwangu mpaka nikuonyeshe, unajua. Kwa hiyo dunia hii tukae, tuanze sasa kurudi, tukae kama hivi, unajua. Zile changamoto za kimaadili tuzieleze kwamba huyu ana thamani, watoto waulize maswali, familia zetu waulize maswali. Mtu anayetaka kumuoa ajue anamfahamu vizuri. Sio uchumba wa wiki moja wiki mbili, msichana anataka kuolewa miaka 22. Huyo bado mtoto, atamkuta anaruka kamba. Kutunza mke na mume zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Kumtunza mtoto wa mama mkwe mwenye ndevu amekataliwa kwao sio mchezo. Anakoroma mikono yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kulala naye huyo sio mchezo. Tutie ufahamu, tutie maarifa, tuzungumze nao. Yale maadili yanayotuzuia tusizungumze nao, maadili ya kuona aibu tuyaondoe sasa.
Wazazi wachukue nafasi walio karibu, walimu wachukue nafasi, vyombo vya habari vichukue nafasi, mitandao hii ichukue nafasi kuwafundisha watoto wetu kuweka ufahamu katika kila eneo. Paulo anamwandikia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, atakupa akili katika mambo yote. Mfalme Daudi anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, heri mtu apataye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Tuweke elimu, tuondoe visirisiri hivi, tuondoe aibu aibu hii, tuzungumze nao kuanzia ngazi ya kanisa. Wa vijana wanapoingia kwenye bare, makanisa yatengeneze makongamano ya kuzungumza nao katika kila eneo, hasa eneo la familia. Hasa hicho ndio kiwanda cha kwanza cha Mungu. Eneo la familia likiharibika, nimemwona profesa analala kwenye kibanda cha mbwa, sio mchezo. Hakuna cha profesa kwa mwanamke. Ndio maana ikifika jioni, tii sheria bila shuruti, unavua nguo zote, unatii sheria bila shuruti, hakuna ujanja. Pendo la mke na mume ni pendo la wazimu. Ukifika jioni unakuwa kichaa, unajua. Biblia inaandika moyoni mwa mwanadamu mna wazimu kwenye Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Jioni nyote hapa mnavua nguo wote, vichaa wote jioni. Tuna mchezo na pendo la wazimu, hakuna cha mchungaji, hakuna chakula. Mungu atusaidie kuweka ufahamu na maarifa kuanzia ngazi ya familia. Polisi hapati mimba. Polisi haipati mimba, unapata mimba ninyi. Polisi haina familia, watu wa sheria hawana familia. Turudi ngazi ya familia na kule ambako nyumba za ibada tunawapata watu bure. Kwanza wanakuja sadaka ya muda, wanakuja sadaka ya hela, sadaka ya nyimbo. Hao ndio walikuwa raha kwetu kuweka ufahamu na maarifa. Habari ya mbinguni tusubiri kwanza tuelewane hapa. Mbinguni kama hapa tuelewani, mbinguni tutakaa wapi?
Asante sana Pastor. Lakini nataka hapo tusitoke kwenye dini. Ni kitu ambacho kimekuwa kikileta changamoto kubwa sana. Hasa tunapokuwa tuna wahanga wamekuja, hawajauawa bado, wamekuja, anasema mimi mume wangu kanipiga, jicho linaning'inia, mume wangu kafanya hivi. Naomba jamani, nitaongelea mifano ya wanawake, japo najua kuna wanaume majasiri jana wameenda Clouds kusema nao wanapigwa na wake zao. Wanaume pia wanapitia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo lakini nitatumia mifano ya wanawake zaidi. Anapigwa ametoka jicho. Ukimwambia sasa hapa inabidi huyu mwanaume amekupiga mara nyingi, muachane. Anakuambia mimi unajua Mkristu, dini yetu hairuhusu kuachana. Na dini imekuwa ikiwa sababu, hata ukiangalia kwenye taarifa yetu ya tulioizindua leo, dini pia imekuwa sababu ambao wanawake wengi wamepelekea kuuawa na wenza wao, kwa sababu anasema dini haitaki tuachane, dini haitaki talaka. Je, tunataka tupate ukweli. Je, inawezekana? Manake ni swala la imani najua, lakini kwa sababu imani imekuwa kisababishi cha kuendeleza ukatili, tupate kusikia kwa maoni yako, unahisi kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika?
Oh. Sasa hapo uelewa ndio mdogo sana. Kwa sababu ndoa si ya kanisa, ndoa pia ni ya serikali. Hata lile tangazo la ndoa ni ya serikali. Cheti cha ndoa kinachofahamika sana na cha maana cha serikali. Ukiwa na cha kanisa tupu hupati msaada. Kwa hiyo kama kwenye mambo ya imani huku unapata shida, unarudi tena kwenye serikali, na dini haitoi talaka. Inatoa talaka serikali. Upande wa pili mtu anarudi huko, sisi hatuna shida. Kama mtu anataka kukua. Zamani tuliwatenganisha wakae kwa muda mrefu, wafikiri, akili zao zirudi vizuri. Wakati mwingine walikuwa watoto juu. Maana ndoa ina vipindi vitatu. Kipindi cha kwanza tangu mmeoana 0 mpaka miaka 15, kipindi cha kununa, mnashindana kununa. Ulitengeneza mwanamume wa udongo na mwanamke wa udongo, mvua imenyesha, unaona chuma chakavu. Kipindi cha pili mkiingia miaka 40 kwenye ndoa. Kipindi hicho mwanamke uliunyang'anya uhuru wake, alikuwa na watoto, anahangaika na watoto, watoto na mama yao wanakuja kushtaki kwako wote, wewe unakuwa chifu. Ngoja watoto wakue, anakurudia wewe first born. Atakuuliza maswali, hata kama wote mko ndani, anakuuliza anayepita nje nani, mwambie kibaka huyo ndo ataelewa. Ndio maana kila wakati anakuuliza uko wapi, anatafuta mtoto. Mimi miaka 40 nachoka, naanza kuficha hela, mkali amri moja. Hizo ni tabia za umri. Sasa inahitajika kama kuna migogoro, kuna dini na serikali. Hapa ndipo inapotakiwa elimu. Hawa watu wa sheria hawa pia washirikishwe wakati wa kufungisha ndoa. Sisi washirikishwe, watoe elimu. Kuna dini na serikali. Serikali inabaki kama msajili wa mambo ya dini, itazungumza nini? Sisi huko kwenye serikali hatuna habari kwa mambo ya sheria. Ndio maana uone hapa natoa vifungu vya sheria, hapa natoa vifungu vya Biblia inasemaje? Bila ya kuathiri neno linasemaje. Basi kwetu sisi kuachana ni laana, lakini kwetu sisi kuachana Mungu anawachukia. Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Lakini serikali inasemaje? Pia serikali ipo.
Na ndoa hii hujafungisha kwenye dini tu, una vyeti viwili, kimoja cha dini, kimoja cha serikali. Kumbe cha serikali cha nini? Kama ungetaka cha dini tu. Kwa hiyo rudi huko upande wa serikali, wakupe karatasi yako, wakupe talaka yako, usonge mbele. Kama unataka kuuawa au unataka kumuua mumeo, mtasonga mbele. Habari ya dini Mungu atawajueni mbinguni, sio sisi.
Asante. Asante.
Mimi sifungi ndoa ujue, anafungisha ndoa ni Mungu. Mimi ni shahidi, habari ya ndoa mtaelewa, mimi shahidi tu.
Anayefungisha ndoa ni Mungu.
Nyie mnataka kuachana, mtajuana na mwenye ndoa yake mbinguni. Hapa rudi kwa serikali walikuandikishia. Kama nao watakwambia vumilia, na ndio amekwambia ndoa sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela. Ndoa ni furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, uishi kwa furaha na mke wa ujana wako uliyempenda siku zako za ubatili. Kama vile mlikuwa mnaitana wow, darling, sweet, baby, sugar. Mtu mzima kama mimi unaniuliza umekula? Kwa nini nilikuwa nakula wapi? Kwenye uchumba mtamu. Unaniuliza umelala? Uchumba mtamu kuliko ndoa. Uchumba unakula mate kama juisi ya Bakhresa. Wewe. Kwa hiyo nyinyi kama hapa kwenye dini mmeshindana, rudini mwenye cheti aliyekupa serikali. Una vyeti viwili. Rudi upande ule, akikuruhusu kuachana, sisi ni mashahidi tu, mbinguni utaelewana huko na Mungu. Sisi haituhusu. Mimi sio sekretari wa Mungu.
Asante, asante Pastor. Sasa najua watu, najua tunapiga makofi, lakini najua mna vitu sana vingi ambavyo mnataka kuuliza. Lakini nitamuuliza dada Hilda hapa swali, unijibu tu dakika chache, dakika moja, ili tuweze kupata muda pia kujumuika na wenzetu. Unahisi ni changamoto gani kwenye digitali ambazo wanawake wanapitia?
Asante.
Na teknolojia yote ni zipi ambazo unahisi?
Kuna changamoto nyingi sana ambazo wanawake wanapitia kwenye digitali na teknolojia. Jambo la kwanza ni kwamba wanawake kwanza, kutokana na hizi mila na desturi wanakosa nafasi ya kumiliki, yani hawana nafasi ya kumiliki. Mimi nafanya kipindi kila wiki Sauti Zetu, unapata message, labda unapata message 200. Katika message 200, 75% wanakuambia wametumia simu za waume zao. Kwa hiyo kama tulikuwa tuna mada ya ukatili, mtu anakupigia, anakutumia message, mume wangu ananifanyia ukatili, kwa namba ya mume wake, anakuambia usinitafute mpaka nitakapokutafuta, hii ni namba ya mume wangu. Kwa hiyo hicho ni kinani cha kwanza, hawamiliki. Kwa hiyo hata kitendo cha kumiliki simu kwao hatakiwi kumiliki. Kwa hiyo ni changamoto ya kwanza. Lakini kupata, kwa hiyo hawapati taarifa kwa sababu hawana hizo simu, hawana huo utandawazi, kwa hiyo hawapati taarifa, hawajui ni nini kinaendelea, wanabakia pale pale kwenye swala la mila na desturi na nini, hawapati vitu vipya. Wakati wanaume wanapata vitu vipya kwa kupitia simu zao, wanaingia kwenye mitandao, wanaingia kwenye nini. Na hiyo swala la elimu, lakini wanawake mara nyingi wanatakiwa kuwa nyuma, yani wanatakiwa kuwa backward, wanatakiwa kuwa uwani, wanaume wawe mbele. Huku uwani story ni tunapika, tunajifunza kupika, tunajifunza si kutunza mume nini na nini, lakini wanaume wako mbele, wanapata habari, wanasikia taarifa za habari, wanaangalia TV, wanatoka kwenda kuangalia mipira, wanajifunza vitu vipya. Kwa teknolojia yao na uelewa wao kuhusu teknolojia unakuwa zaidi ukilinganisha na wanawake. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema changamoto kubwa tu ni kwamba wanawake kwanza hawapati nafasi ya kupata taarifa, umiliki wao ni mdogo. Tukumbuke pia kwamba 77% ya wanawake tunawaongelea wako vijijini, na hao ndio wengi ambao hawana taarifa kabisa. Sisi huku tu wa mjini ni shughuli, una simu vocha lazima uombe, una simu mtu anataka kujua password yako, anataka kujua nini, kwa ule uhuru pia hatuna. Sasa sisi wa mjini 25%, wale 75, 77 ambao wako vijijini ndio hawapati hizo access kabisa, hawana hata simu, kwanza wakiona wanashangaa na vitu vya namna hiyo.
Okay, asante. Sasa jamani, naomba tukubaliane, mimi napenda wote tupate nafasi. Nina bado na maswali ya panelist wetu, nitauliza baadaye niweze kutoa kwanza break tuweze lakini tuzingatie, tuheshimu haki za wengine. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatambua haki yako ya kujieleza, lakini unajua Tanzania haki za binadamu unatakiwa usivunje za watu gani? Za wengine. Kwa hiyo sasa tuwekeane dakika moja jamani, kama unauliza swali, kama ni mchango, naomba ufiti kwenye dakika moja ili tupate watu wengi zaidi ambao wanaweza wakachangia, kwa sababu hili swala ni swala letu, ni swala la kijamii. Kwa hiyo kwa watu ambao wangependa kuchangia, ningependa kuona mikono. Jamani, timu LHRC mlioko kule around nisaidieni kupiki mikono, manake kule kuna upande mwingine sioni, kwa hiyo itakuwa ni changamoto. Nimekuona dada, nimekuona kaka, nimeona kaka, nimeona kaka, mikono mitano. Dada, tutaanza mwenye nani gauni ya pinki na isi. Naomba maiki iweze kutembea, msaada. Thank you. Yule pale amesimama.
Asante sana na asanteni sana kwa mada nzuri sana. Kwa majina naitwa Roslyn Mariki, natokea Babati, natokea shirika linaitwa So They Can. Na mojawapo ya kazi tunayofanya ni kuhamasisha masuala ya haki za watoto. Na kwa kufuata mwongozo wa serikali tulihakikisha kwamba madawati ya haki za watoto kwenye mashule yameanzishwa, lakini pia tunafanya kazi na wazazi mahiri wa baba na wa mama kwenye jamii tunaofanya nao kazi ambao wanasimamia haki za watoto. Sasa changamoto kubwa ambayo inaendelea kuwepo ni mlolongo wa ufuatiliaji wa matukio yaliyoripotiwa. Kila wakati wazazi wetu hawa wazazi mahiri wameweza kuibua masuala ya ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto. Lakini mlolongo kuanzia mtoto amelawitiwa, amebakwa, unataka kumtoa hapo. Ndio nimefurahi hapa kiongozi wetu hapa ameelezea kwamba kuna mapolisi wako katika ngazi ya kata, lakini ana limitation ya kazi anayofanya katika ngazi yake ya kata. Unatoka na ile kesi ya mtoto unapeleka hospitali, hospitali pale ameshapimwa, unakwenda kwenye dawati la jinsia, inatakiwa iende mahakamani, halafu wale familia wanatakiwa watoke pale kwenda mahakamani. Anafika pale hakimu hayupo, kesi imeahirishwa, evidence inatumia muda ku collect. Unakuta mpaka ile familia inakubali kuseto hata kwa gunia moja la mahindi. Ni namna gani hii process ya ufuatiliaji wa kesi ambazo zinaibuliwa unaweza ukapelekwa katika level ya chini ili kuhakikisha kweli haki za watoto na hawa mama zinasimamiwa vizuri? Asante sana.
Karibu kaka mwenye nyeusi anayefuata. Ya kaka wa mstari wa mbele ulikuwa hujanyosha ile awamu nyingine.
Asante. Majina yangu ni Geoffrey Julius na wakilisha taasisi ya elimu shindani na uwajibikaji wa kijamii Afrika. Nizungumzie kwenye upande wa utu. Pastor amezungumzia masuala ya utu na nafikiri kwamba utu ambao kwa kweli tunaweza kuuzungumzia ni kwenye msingi ambao sote kwa pamoja katika jinsia zote mbili, me na ke, umeanzia, na hivi sasa tunashuhudia kuibuliwa kwa elimu nyingi kadha wa kadha ambazo kwa namna moja ama nyingine labda pengine zinatutoa katika msingi ama pengine zinatubakiza kwenye msingi. Nataka kutoa nafasi ya vyombo vya habari, ni mchango wa vyombo vya habari, uwezo wa pasta ambao kwa hivi sasa wote tunausikia, uwezo wake wa kuongea na kuibua mawazo mbadala ya msingi tumeufahamu kupitia vyombo vya habari. Nataka kuhoji kwa jinsi gani pengine vyombo hivi vya habari vinatengewa bajeti ya kutosha, hasa katika kuzingatia kurudi kwenye msingi na kuendeleza hoja za msingi kwenye jamii zetu, kuhamasisha advocacy campaigns kuanzia ngazi ya chini kabisa katika kuweza kuonyesha kwa jinsi gani pengine katika kuhamasisha maendeleo, ikiwa mwanamke na mwanaume wote wanaweza kuchochea maendeleo ni katika namna gani, na kubaki katika ule utu bila kuumizana na bila kuleta madhara katika jamii zetu. Asante sana.
Naomba twende upande huu, kuna watu wawili walinyosha mikono. Nitarudi upande wa kule, msione ninawaona. Naomba tufanye hapa, kuna watu wawili alinyosha kaka na dada hapa. Oh.
Habari za saizi.
Salama.
Mi naitwa Joy Njelango, ni mkurugenzi wa shirika linaitwa AFNET. Tunashughulika na utawala bora na hasa kwenye shule. Kwa kweli tumekuwa tunaweka bidii sana kule vijijini, lakini nataka tu niongezee kitu ambacho Pastor Hananja alidokeza kwamba tatizo ambalo pia liko saizi mijini na lipo kwa watoto wetu inayohusiana na mambo ya teknolojia, tena kwa wazazi ambao ni wasomi na kwa sasa hivi. Yaani imeshaonekana simu ni kitu cha kumnyamazisha mtoto. Umeenda mahali hospitali hivi umekaa, unaona watoto wote wadogo, sijui mtoto anafanya nini kumfanya atulie, anapewa simu. Kanisani hivyo hivyo, mtoto anapewa simu.
Na hizo simu, gadgets nyingine nyingine, tablets nini, ndio zinalea watoto sasa. Na hilo ni tatizo la mijini. Kwa hiyo watoto wanajifunza vitu vingi. Mzazi anapokuja kujua mtoto ana tatizo yuko sekondari au yuko tayari, yani ana hali ambayo kumrekebisha inakuwa ngumu. Kwa hiyo sijui tusije tukakuta kwamba tunakazana tu kutoa elimu vijijini, tumeisha acha hawa kina mama wa mijini, hata ambao ni wajasiriamali. Kwanza watoto wanajilea, mama anaondoka saa 10, saa 11 anaenda kutafuta bidhaa kama ni za sokoni au za wapi, harudi mpaka saa 4. Yule mtoto anatoka shule amefanyaje? Kwa hiyo kwa kweli hilo nalo ni tatizo sana ambalo limeleta mmomonyoko wa maadili.
Asante. Karibu kaka pale. Dada utafuata, usijali. Kaka pale karibu. Jamani, tujitahidi kuzingatia dakika moja ili tuwape nafasi wenzetu wengine. Karibu.
Asante sana. Mimi naitwa Elisha na natokea shirika linaitwa CWCD, liko hapa Arusha. Wakati pasta anazungumza amenikumbusha mambo mawili. Ya kwanza utu, lakini ya pili tenga muda ongea na mtoto kabla mtoto hajaenda kuongea na ulimwengu. Lakini nilikuwa na maswali matatu. Kaka wa kwanza ametufundisha kuhusu masuala ya msaada wa kisheria, akatuonesha njia mbalimbali, lakini kuna wakati kule, wakati wa kumhoji yule accused pamoja na mtoto, kwa mfano kesi za watoto, pengine yule aliyefanya ukatili ni baba, yule mtoto yuko face to face na baba na aliambiwa ukisema nitakuua. Je, teknolojia inatusaidia vipi katika kutoa msaada wa kisheria pale kwa hasa hasa kesi za ukatili dhidi ya watoto na ya hivyo. Swali la pili, dada amezungumzia masuala ya madawati ya kijinsia. Je, ni labda serikali inafikiria vipi kuwa madawati ya kijinsia kuwa independent organs, kwamba haya madawati yawe na wapelelezi, wale madaktari na nini, ili kuepusha mlolongo mrefu katika utoaji haki. Lakini suala la mwisho amezungumzia kuhusu masuala ya human trafficking. Mara nyingi sisi tumezoea international human trafficking, kutoa watu nchi moja kwenda nchi nyingine. Vipi kuhusu internal human trafficking ambapo kuna wadada wa kazi wanatolewa Kigoma wanapelekwa Dar es Salaam, wanatolewa labda Singida wanaletwa Arusha, na pengine hawa wamekuwa wahanga wakubwa wa ukatili. Je, kuna mkakati gani kwa ajili ya kukomesha internal human trafficking? Asante.
Asante dada mwenye nani ya blue. Tukitoka hapa tutahamia kule, awamu ya pili nitakuja ambao mlikuwa hamjanyosha.
Asante kwa nafasi hii.
Karibu.
Naitwa Martha Limo, natokea taasisi ya Kituo cha Msaada wa Kisheria kwa Wanawake na Haki za Binadamu Arusha, kwa kifupi inaitwa Aulaurio. Mi swali langu linaenda SHRC, kutaka kujua katika utafiti wenu kuhusu haya mauaji ya femicide, mlikwenda mbali zaidi kujua labda ni walemavu wa aina tofauti tofauti wangapi waliuawa, au pia kwa upande wa polisi kama mmepokea ripoti ya namna hiyo? Asante.
Asante kaka mwenye t-shirt nyeupe.
Asante. Mimi naitwa Joseph, natoka Jamii Forums, natoka Dar es Salaam. Mimi ni Msukuma. Mmezungumza habari za wachawi na vitu vya namna hiyo, na kuna mambo machache nataka niyaseme kwa haraka sana. Kuna failure ya institutions, yaani taasisi zimefeli. Maana hapa tuna bahati nzuri tuna mama yetu hapo yuko polisi. Swali langu ni kwamba je, polisi ina capacity ya kudili na haya mambo? Kwa sababu Rais Mwinyi aliwahi kujihuzuru waziri wa mambo ya ndani kwa sababu ya mauaji ya wazee kwa sababu ya imani za kichawi. Wengine hapa walikuwa hawajazaliwa. Tatizo bado lipo, na tatizo hili ni real, na kanisa nayo ime
Naitwa Mkude Felicia, natoka Jukwaa la Asasi za Watu wenye Ulemavu Dar es Salaam. Kwanza na shukuru kwa hii mada ambayo imekuja kwamba mauaji ya makusudi ya wanawake, lakini pengine kama zamani ningepewa nafasi ya kuweza kumodify, Ningesema kwamba mauaji makusudi ya wanawake wakiwemo wanawake wenye ulemavu, kwa sababu kati ya mwaka 2008 kuja mpaka 2015 mauaji ya makusudi ya namna yalikuwa mengi. Sasa hivi watu wanajificha katika kichaka cha kusema psychosocial ana nini, psychosocial nini, mental health. Mimi nadhani pengine ni wakati mwingine ni tabia iliyojitokeza. Baadaye nitakuja labda kwa pasta, lakini nitaka kwanza kuunga mkono ile statement ya mwanzo ya mwezeshaji alisema, jamani, wachawi huwa na wanawake. Jamani, hiyo si kusema kwamba kama kibwagizo. Ukiangalia maandiko Exodus chapter 22 ule mstari wa 18 anasema mwanamke mchawi asiache nini kuishi, lakini walimodify tena baadaye kwenye mambo ya Walawi 20:27 kwamba awe mwanamume mchawi, mwanamke mchawi, wote hakika yao wapigwe mawe hadi wafe. Sasa nitaka kuuliza, hata pengine mchungaji yupo atusaidie. Je, mwanamke anapotaka kuolewa na mwanaume sasa hivi, huyu anataka kuoa ni mwanadamu? Kwa sababu zamani kulikuwa na watu wanaitwa manefili. Ni kwamba mashetani waliingia katika roho za wanadamu na akaonekana kama ni wanadamu kweli kweli, kwa hiyo wakawa wanauana. Trend ya kuuana Tanzania jamani haikuja muda mrefu, ilikuwepo zamani, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba msisimko wake, si niseme msisimko, lakini tuseme trend yake imekuwa kubwa.
Sawa, naomba nichukue nafasi ya upendeleo kwa sababu pia mimi ni mwandishi wa habari na tumeguswa hapo vyombo vya habari na media. Swali langu linaenda kwenye effectiveness ya gender desks Tanzania. Kwa mfano kama unakuta mwandishi anafuatilia story, anataka kuibua kisa cha ukatili na unaweza kuta anapata labda threats ama anakosa ushirikiano kwa upande wa gender desk. Kwa namna gani Mama DCI unaweza kusaidia waandishi wa habari waweze kupata nafasi, waweze kupewa support inayostahili kuibua haya masuala kwenye jamii, lakini pia kupata ushirikiano wa kutosha kwenye kutafuta hizi taarifa hasa kwa upande wa madawati ya jinsia ambayo yako kwenye maeneo mengi sana ya nchi. Na mfano hapa rafiki yangu Francis anafanya kazi Jamii Forums. Aliwahi kukutana na story ambayo alitaka kuibua na kuifuatilia, lakini hakupata ushirikiano wa kutosha. Matokeo yake story ikaishia hewani, haikwenda popote kwa sababu hakuna ushirikiano. Kwa hiyo kwa namna gani mnasaidia hapo ili vyombo vya habari viendelee kubaki na ile dhima yake ya kuhabarisha, kutoa elimu, lakini pia kuibua masuala magumu ambayo yanatokea kwenye jamii, hasa ukatili wa kijinsia? Asante.
Asante, swali zuri. Sasa naomba niwape panelist wetu waweze kujibu. Na Sedian, kulikuwa na mkono mwingine wa mwisho basi, kwa sababu nishachukua huku watatu watatu, basi na kule achukue watatu, wa mwisho azungumze, baada ya hapo waweze kujibu. Ningependa pia wazungumzaji wetu mjitahidi kufiti mazungumzo ndani ya dakika 2 kujibu maswali yote yaliyoulizwa. Nitaya frame. Aya, asa karibu dakika moja tafadhali, dakika moja.
Asante. Jina langu naitwa Hilda Kileo, natoka Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, tuko Dodoma. Nina maswali mawili, lakini pia nianze kwa kutoa pongezi kwa LHRC kwa kazi kubwa walioifanya hii ya utafiti ambayo inatupa sura na taswira halisi ya nini kinachoendelea katika mauaji ya wanawake. Swali langu la kwanza linaenda kwa Mchungaji Hananja kwamba amezungumza katika masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na dini na nini ambacho dini kinatakiwa kufanya. Lakini mimi swali langu namuuliza kama anawakilisha hizo taasisi mbalimbali za dini, hata kama si kwa moja kwa moja, lakini ndiye aliyeko katika panelist, kwamba dini sasa ina nafasi gani pamoja na hizi changamoto zote ambazo tunaziona. Hii picha sio nzuri. Je, dini sasa ina nafasi gani katika kusaidia kujenga ndoa kama alivyosema mwenyewe, ndoa ambazo zina furaha? Kwa sababu changamoto tunaiona na dini ndio inayohusika na masuala ya ujenzi katika imani, spiritual issues. Dini inatusaidiaje hapo ili kujenga sasa ule utu uweze kurejea tena? Lakini pia swali langu la pili, sijui nani atalijibu katika panelist, linahusiana na swala zima la mchango wa vyombo vya habari. Wote tunatambua kwamba nafasi ya vyombo vya habari ni kubwa sana katika kutoa elimu katika jamii zetu. Je, ni wapi au tunawahusisha waandishi wa habari ili kutusaidia kukava hizi story katika stage gani? Ni mwishoni tu? Kwa mfano hapa tunazindua hii report, tunawahusisha mwishoni au tunaanza mwanzoni? Angalau basi Kaka alizungumzia kuhusiana na budget. Angalau tuanze kuwaweka katika bajeti zetu kama CSOs, kuanzia tunapoanza michakato ya masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala haya ya gender. Tuwahusishe waandishi wa habari ili watusaidie kuweza kuandika stori zetu kwa kina ambazo zitasaidia kutoa elimu kwa jamii zetu.
Asante, asante.
Asante.
Nitarudi jamani tukipata muda kuweza kunani, lakini nitahakikisha kwamba tuna nani. Dada Tulibake, maswali ambayo yameulizwa zaidi ni je, mna data zote kuhusu mauaji ya watu wenye ulemavu, lakini ni jinsi gani jeshi la polisi lina capacity, lakini la capacity na hisi linaenda moja kwa moja pia kwenye uwezo au effectiveness ya madawati ya jinsia katika kutatua matatizo mbalimbali, lakini ikiwepo mlolongo mkubwa uliopo katika nani masuala ya kesi. Kwa hiyo tungependa ndani ya dakika 2, sio unaweza ukasaidia kujibu? Asante.
Nitajitahidi. Habari ya kwamba jeshi la polisi lina capacity ama la, mimi namwambia jeshi la polisi lina capacity. Jaribu kufuatilia mauaji yanatokea sehemu gani. Mauaji mengi yanatokea at family level, mke na mume. Polisi hapo anafanyaje? Kwa hiyo sisi tuna capacity, ila nature ya makosa jinsi yanavyotokea. Mke na mume wamelala chumbani, mume au mke anamuua mwenzake, polisi hapo anafanyaje? Nikienda kwenye swali lingine, anasema kwamba ufuatiliaji wa kesi vituoni mpaka wana upande ule wa victim au manusura wanaamua kukata tamaa kwa sababu mahakama leo imeahirishwa au vipi. Niseme hili swala ni mtambuka, siwezi kuisemea mahakama, lakini sisi kama polisi pamoja na wenzetu wa waendesha mashtaka tumeona kwamba na tumeshaanza mkakati pale kesi ambapo inafailiwa inasajiliwa mahakamani, basi tunamuomba hakimu kwa kutumia wenzetu waendesha mashtaka ili mtoto aweze kutoa ushahidi. Sehemu nyingi imeshaanza kufanyika na imeonyesha mafanikio. Nikija kwenye swali lingine, anasema kesi za watoto pale ambapo baba ni mtuhumiwa na mtoto ni victim. Sometimes mtoto anashindwa kusema. Ni kweli mtoto anaweza akashindwa kusema kwa sababu ya umri wake, akashindwa kusema. Lakini pia swala la mtoto kusema sio la polisi, hilo ni la mtu wa ustawi wa jamii, kumkanseli mtoto, kuongea naye, wana techniques zao mpaka mtoto aweze kuongea. Yapo mazingira tuna kesi mahakamani watoto yani wanashindwa kuongea. Hata mtacheza hapa mtafanya nini, lakini ukimuuliza baba amekufanya nini, mtoto afanya. Sasa na nguvu za giza zinatumika, mchungaji yuko hapa, kwa sababu hapo hiyo ni vita. Lakini pia tunakuta wengine ni majasiri, yani mtu anaamua kuwa jasiri, mimi sijali ni baba yangu ni nini, nitaongea popote, na anaongea mpaka mwisho, na baba anachukua mvua zake 30 na kuendelea au maisha. Tukija kwenye swala la ameuliza, la japo sio ni topic hapa, mambo ya human trafficking, hata katika level yetu ya Tanzania yapo. Nina kesi sasa hivi watoto mabinti 11 wametolewa Mwanza, na ni watu wazima wala sio wadogo, miaka 20 na mkubwa na miaka 35. Walikuwa wanataka kupelekwa Omani. Hiyo ninayo, ninaendelea nayo. Kwa hiyo mambo yapo na tumewa rescue kwa sababu Omani wanafikiria kwamba wataenda kufanya kazi kule, ni exploitation, tena ni sexual exploitation. Unakwenda unafanya kazi ya seksi, ukirudi ile hela anapokea yule aliyekutuma na anakuambia anakudai, manake passport huna, kila kitu huna. Kwa hiyo ukifika kule anakuambia ninakudai $8,000, utazilipa lini? Kwa hiyo mambo yapo na yanaendelea. Lingine, kukosa ushirikiano na gender desk. Ni labda tu nikuambie jeshi la polisi lina mfumo wake, sio kila mtu ni msemaji. Yule gender desk ni mtu mdogo sana, na kama tutaruhusu kila mtu aongee, hiyo sio institution. Unatakiwa kwenda kwa viongozi wake. Kuna OCD, kuna RPC, kaongee nao, wale ndio wasemaji. Asante. Kama kuna swali sijajibu mtanikumbusha.
Asante. Pastor, swali lililoulizwa hiyo nani tunaita institution ya ndoa, dini na play role gani katika kuhakikisha kwamba sasa inarudi? Na kuna mtu aliuliza Wale wanapokuja kwamba nataka kumuoa fulani, dini mnaangalia kwamba huyu ni mtu ni binadamu. Kwa hiyo unaweza ukatujibu kwa dakika chache tafadhali, Pastor.
Hiyo huyu ni mtu au ni binadamu? Ndio maana nilisema unatakiwa kupata maarifa mapema. Kwenye psychology kuna makundi manne ya watu. Kwenye Biblia pia kuna makundi manne ya watu. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20. Katika nyumba kubwa hakuna vyombo vya dhahabu na shaba, kuna vyombo vya udongo na mbao. Umjue mke wako chombo gani au mume wako chombo gani. Vile vipimo 10 vya uchumba utajua. Na kuoa ni hiari, hiari hushinda utumwa. Ndio maana watu wa TANESCO wanakuja kuweka nguzo ya umeme, wanaandika hatari, una hiari yako, panda uguse nyaya ufe, acha upate umeme. Haweki mlinzi. Kwa hiyo kwenye jambo lako la kuoa la hiari umemuoa shetani, ni hiari hujui. Kwa hiari unaweza kubeba gunia la misumari. Mimi vijana wangu wa dawa za kulevya pale Kigogo, pale Karume paliungua moto, wakaenda kubeba magunia ya viatu. Watu wa Karume wana akili, aliyebeba gunia mlaunga mwembamba pia ataanguka kesho. Amebeba bonge la roba. Ameleta pale Kigogo, alipomimina kumbe vyote mguu wa kushoto vyote. Nikamwambia sogeza pale mbele, akashindwa, hana hiari tena. Kwa hiyo sisi kazi yetu kuandikisha ndoa. Nyie mnatoka huko mmelipa mahali kila kitu. Sisi tunafanya kazi ya mwisho kabisa ya hiari. Mmebebana wapi? Umekutana naye wapi? Umekutana naye baa, unasema atabadilika, abadilike, wewe una madini. Mtasonga mbele, abadilike wapi? Kwa hiyo jambo la kwanza, unamuoa nani? Una hiari. Lakini jambo la pili, kusema dini imefeli, yani kama vile hamjazaliwa miaka mingi. Hapa tulipokaa tumefanikiwa sana. Miaka ya nyuma ukibakwa ni shangwe. 1980 mimi nimeona mtu akibakwa hasemwi, anazuiliwa, ni kama vile jambo la maana, huyo ni mtu bora wa baraka. Leo mnapiga kelele hapa. Mshukuruni Mungu wapendwa. Na alafu kusema dini imefeli, sio iliyofeli sio dini. Waliofeli wana dini. Na ukiona mtu anatukana dini, hatari nyingine hiyo. Anasimama anamtukana Mungu kafeli, hiyo ni hatari nyingine sana. Biblia inasema asikiaye maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu aliyejenga, mwenye akili, aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja, mvua zikaja, kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 24. Tatizo sio wahubiri, tatizo wale wanaosikia. Hatuwezi kwenda kitandani tukamwambia haya sikia, usimuue, sikia, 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 kitandani kwa wamejifunika shuka. No. Hatufanyi kazi hiyo, sisi kazi yetu kusema wewe sikia. Hata shule mwalimu hawezi kuja nyumbani akasema umeelewa hujaelewa, umeelewa hujaelewa. Sikia maneno, songa mbele. Shida ya wanadini pia kazi yao ni kusikia, sio kutenda. Tukisikia na kutenda tutapona. Waliofeli wote, dini imefeli na wanadini wamefeli. Ngoma draw. Wote tumefeli. Kwani nyinyi hamsikii neno la Mungu? Mbona mnaendelea? Ndio maana milango ya kanisa iko wazi Januari, Desemba. Mnatubu Jumapili, Jumapili ijayo mnakuja tena. Tungefunga kwamba mmeelewa. Tumefeli wote. Lakini jana swali la mwisho ameuliza wanadini wanayo nafasi gani? Wanadini kazi yao kusikia neno. Wakisikia neno tangu utoto, anaandika kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 19, wafundishe watoto wayashike kama mkufu shingoni. Tangu nyumbani wafundishwe. Sisi wanakuja ibadani masaa mawili wapendwa. Tutakubadilisha masaa mawili, sadaka umomo, nyimbo umomo, matangazo umomo. Umeshindwa kubadilika kwenu miaka yote masaa mawili, mnatuonea tu. Yani unasimama kutucharula tu masaa mawili kwenu umeshindwa. Yani sadaka umomo, tena sadaka tano za kujilipua, sadaka za mstari wa kwanza, sadaka za machozi, si za kunywesha mafuta mpaka uhalishe, nini? Na neno umomo na nyimbo. Badilikia kwenu kwa wazazi wako kule. Sisi muda mfupi unakuja tu masaa mawili tukubadilishe wewe. Mwanadamu kwanza nyie mlioa, kuna walioa hapa? Kuna wenye mke na mume hapa, nyosha mikono. Nyinyi hongereni kuishi na mke na mume. Mungu alitaka kumfuta mwanadamu. Nguru mbili sio mchezo. Kwenye Mwanzo sura ya 6 akasema na gairi kumuumba mwanadamu. Kama Mungu aligairi, mie nani? Yaani Mungu mwenyewe anataka kugairi kumfuta, mie masaa mawili nimbadilishe masaa mawili. Nyie tupongezeni kwanza. Acheni kashfa hiyo, hatari sana hiyo. Sisi tumefeli, tupongezeni wapendwa. Mungu mwenyewe alitaka kumfuta. Na ukiona unaishi na mume, Mungu akubariki sana. Kuishi nguru mbili, nguru mbili sio mchezo. Kuishi na mke nguru mbili sio mchezo. Ukiweka simu pembeni anasema umezima, umefuta jumbe za wanawake zako. Ukichezea ndio unatuma jumbe kwa wanawake zako. Hasijui uache na hangs unafanya. Badilika nyumbani kwenu na wanao.
Sisi pale lete shangwe, dini haijafeli. Hapa tulipo mimi namshukuru Mungu, mmekuja hapa, Mungu ashukuriwe. Zamani hamwezi kuzungumza juu ya ubakaji. Ubakaji ni fahari, kubakwa ni fahari, kupigwa ni fahari. Mimi na miaka karibu 60 na kitu, sinaona hivi sababu na umri mkubwa huyu. Mimi nimeona hivyo vitu. Leo kuna badiliko kubwa. Ashukuriwe Mungu, hakuna taasisi ukae na polisi hapa. Ti sheria bila shuruti. Wanazungumza namna na moyo, utatoa wapi? Lakini leo tunaweza kuzungumza, hatujafeli, tumefeli wote. Dini imefeli na wanadini wamefeli. Ngoma draw 0-0. Tufanye usajili mpya dirisha dogo. Mungu awabariki.
Jamani. Asante Pastor. Okay, nitauliza swali yaliyoulizwa ya Hilda kuhusu media. Unisaidie jamani kwa kifupi kidogo kuhusu masuala ya budget ya media. Sio hilo swali, maana ni issue ambayo tunatakiwa tuichukue kama issue ya advocacy. LHRC tunafanya sana kazi na media na tunawapenda media kwa sababu kazi zetu kwa asilimia kubwa media mnazipeleka mbali zaidi. Kwa hiyo tunaheshimu media. Tunaweza tukaichukulia kama issue ya advocacy, tuna kitengo kinaodili na masuala ya media kuhusu masuala ya budget, lakini pia sisi kama CSO ni jinsi gani tunaweza tukaongeza budget ya media na kuwashirikisha media kuanzia mwanzo, sio tu kuwashirikisha kuja kuchukua matukio. Lakini pia wameuliza kuhusu maswali ya media, naona ulikuwa umeandika, ungeweza kujibu hayo mengine ndani ya dakika 2, watu naona wanatoka ili watu wakapate chakula. Asante.
Asante. Swala la wanahabari kushirikishwa na hizi taasisi nafikiri ni maswala, ni mikakati ambayo kwanza waandishi wa habari wenyewe tunatakiwa kuifanya, na ni lazima sisi tuende kwenye zile taasisi tukajieleze kwamba tuna uwezo gani, tunaweza tukaofa nini kwao ili watuingize kwenye bajeti zao. Kwa hiyo tuandike proposal zetu, tuzisome taasisi hizo ambazo tunataka kufanya nazo kazi, wao wajue sisi tuna uwezo gani, tunaweza tukafanya nini kwao ili watuingize kwenye bajeti. Kwa sababu mimi nafanya pia kazi kwenye taasisi. Mara nyingi tukipanga bajeti za media ni zile za matukio kama haya, tunaita waandishi wa habari waweze kurusha habari zetu kwenye vyombo vyao vya habari. Lakini kuna zaidi ya hapo. Kwa sisi wanahabari ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunatengeneza mipango mikakati ambayo tutawashirikisha, tuwaite watu wa taasisi waweze kutuingiza kwenye bajeti zao. Lakini kuna swala walisema kitu ambacho pia naweza kukisema kwa waandishi wa habari, sisi kazi yetu pamoja na yote ni kuibua, kutoa taarifa, kufanya uchunguzi na mwisho wa siku kuelimisha umma. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kuibua, basi tuibue na tusiwe na upendeleo, tufuate zile media ethics ambazo tumekuwa tumefundishwa, kutoa habari kwa ukweli na uwazi bila upendeleo. Hivyo ndivyo ambavyo pia thamani yetu itapanda na ndivyo ambavyo tutaweza kushirikishwa kwenye mambo mbalimbali. Liliongelewa swala la simu na watoto na tatizo la kujilea, naona hili ni nafikiri mchungaji alikuwa anataka kuliongelea. Swala la simu na watoto kujilea, nafikiri hilo ni swala la malezi na jinsi ambavyo sisi wazazi tunataka kulea watoto wetu, na sio tu swala la mjini. Jamani, hilo swala hata vijijini kuna game hata ya nyoka kwenye kitochi, watoto wanachezea game kwa sababu wazazi tunaona jukumu la kulea tunaliondoa, tunalipeleka shule, tunalipeleka kwenye vyombo vya dini na kuondoa ule wajibu wetu sisi kama wazazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunaweza tukatumia media vizuri, tunaweza tukatumia media katika kuelimisha, tunaweza kutumia media kujifunza, lakini tutumie media kutoa pia maoni yetu, kwa sababu maoni yetu kwenye media, unapoiona posti kwenye social media imetoka, ujue ni kwamba jukumu lako ni kutoa mawazo chanya ili yaweze kuelimisha na wengine, au ibua maswali ambayo yatawafikirisha watu yaweze kujibiwa. Tusisahau pia kwenye habari kuna wapasha habari na waandishi wa habari. Wengine hawana uweledi, ni wameona tu habari, kila mtu anataka kuwa mimi ndo wa kwanza kutoa habari, mimi ndo wa kwanza kusema, mimi ndo wa kwanza kuposti. Lakini tuende kwenye peji ambazo ni za waandishi wa habari ambao wana weledi, tukatoe mawazo chanya, maoni chanya, kwa sababu moja ya wanahabari au vyombo vya habari ni kupata maoni ya jamii kutokana na habari na taarifa ambazo wanazitoa. Kwa hiyo tutumie hizo fursa vizuri. Tukifanya mchezo kweli, media na social media vitaonekana ni vitu vya mchezo kwa sababu jamii yenyewe haiko serious. Kwa hiyo hata waandishi wa habari hawatatoa vitu vigumu, tutatoa vitu ambavyo sio vigumu kwa sababu ndo tunaona vinavyopendwa. Leo ukiposti posti ya msanii sijui ameachana na nani, utaona hizo comments watu watakavyokuja kulike. Toa femicide uone comments zinavyokuwa ndogo, na zote ndogo zinakuwa ni negative, yani ambazo hazijengi wala hazileti suluhisho la tatizo. Tunasahau kwamba mimi leo ni baba Naona raha baba amemuua mwingine na mtoto wa kike atakuja kuolewa naye yuko likely kuuliwa. Kwa hiyo tuchukue fursa ya kuvitumia vyombo vya habari vizuri, viwe constructive, sisi wenyewe tutoe mawazo na maoni ambayo yatatumiwa na kuleta hiyo chachu ya mabadiliko kwa kushirikiana na waandishi wa habari. Asante.
Kuna neno nataka niseme dakika chache tu. Moja, nina leso kule za Hananja Compassion Foundation. Ukitaka utaniunga mkono kwa ajili ya kujenga sober house. Lakini la pili, nikanushe kwamba mimi nimetoka America, nimetembea state 10. Kansas City, Iowa City, nimeenda Las Vegas, nimeingia kwenye makanisa. Kuna watu wanaabudu bado sana, hawajatupa maiki. Tatizo la wale sio kwamba wako makanisani muda mrefu, wako kwenye mitandao ibada zao, hawakusanyiki bado. Nilienda Chicago nikakuta watu 3,000. Huko ni habari wakati mbaya, wanasema kule hawaendi makanisani, makanisa ya kihistoria ndio yanauzwa, ya Kipentekoste yanaibuka. Nimekaa na Wakongo akina Sangoni, ni Sango Malamu, Zalibie, kana Zalibie, nimekaa nao. Nimerudi juzi, hata buti yangu mnaiona America. Kwa hiyo ukiniambia nje, nimetoka huko juzi, state 10 nimetembelea, 10. Mpaka Las Vegas, Sin City. Las Vegas nimeenda mpaka usiku kwa madada poa, kwa nani, najua ambacho nakizungumza. Story nyingine hizi ni story tu kwamba kule hawaendi makanisani, ni makanisa machache yanauzwa, yananunuliwa na makanisa ya Kipentecost. Watu bado wanasonga mbele. Tuwatie moyo, tuwaombee kuliko kusema kwamba wameshindwa, fika mahali wamevunjika moyo. Tuwatie moyo, tuwaombee huku Amerika isonge mbele, ibada isonge mbele, hawatatupa maiki chini. Nimetoka juzi na nitaenda tena. Ehe. Hata buti iangalie buti Amerika, sio buti Tanzania. Imetoka juzi. Kwa hiyo haya ya kusema kwamba kule hakuna kanisa, watu hawasali, bado wapo. Ila wazungu wana jambo moja. Ndio ndio, sio sio. Wewe wao wana unafiki. Akitaka kufanya dhambi anatafanya dhambi kweli kweli. Akisema anamcha Mungu anamcha Mungu kweli kweli. Sisi huku tuna mchanganyo, ndio nataka staki. Nataka staki huku Mkristo huku anazuga. Huku nani? Ndio shida yetu sisi. Wenzetu akisema anafanya dhambi anafanya kweli. Akisema sifanyi hafanyi kweli. Na wapo watu wengi, state 10 nimeenda. Ubarikiwe kwa hilo.
Asante Pastor. Sasa jamani, wakati najua mnisamee jamani, najua muda umetuishia na ni muda wa lunch nimeambiwa, na muda wetu wa session umeisha. Kwa hiyo ningependa tu najua kulikuwa na mikono mingi sijaweza kuchukua raundi ya pili, tusameheane, ila kama una comment yote tutaweza kuchukua tuandike. Niweze kuchukua, tutazifanyia kazi. Kwa hiyo ningependa kwa haraka haraka kabla hatujafunga, bado hatujafunga jamani. Kwa haraka haraka kabla hatujafunga, dada Tulibake kwa dakika moja na Pastor Hananja kwa dakika moja na dada Hilda dakika moja tafadhali tuzingatie ni kitu gani ambacho ujumbe gani ambao ungeweza kutuachia kwa siku ya leo ili tuweze kufunga. Dakika moja tafadhali, tuzingatie muda.
Asante. Kitu ambacho mimi naweza nikawaachia sisi kama jeshi la polisi, kitu kikubwa ni sisi wenyewe kama alivyosema mchungaji, kujali utu na thamani yetu. Tukishajali sisi utu na thamani yetu, tuwafundishe watoto wetu kujali utu na thamani yao. Watoto wameharibika, generation imeharibika. Watoto wanabakwa, watoto wanalawitiwa, mimba za utotoni zimekuwa nyingi. Na tuwafundishe pia na miiko katika familia, mtoto alale na nani, mtoto afanye mapenzi na nani. Yaani mapenzi ya dada na kaka yamekuwa mengi, mapenzi ya baba na mtoto yamekuwa mengi, hakuna miiko. Kwa hiyo hata wao watoto anapoitwa na baba akaambiwa hilo jambo, kama amefundishwa miiko atakataa. Tuwafundishe miiko ili tuweze kujenga generation yenye heshima, kizazi chenye heshima, na tuweze kupunguza makosa au uhalifu.
Asante dada Tulibake.
Asante.
Kaka nani, Pastor Hananja, dakika moja
Mimi niseme neno moja tu. Tumche Mungu. Tumche Mungu na tusikie habari ya Mungu. Kumcha Bwana, Suleiman anasema kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Maneno ya Mungu anaposema tuache kiburi, tuyasikie, tusonge mbele, tumche Mungu na tufundishe watoto wetu kumcha Mungu. Hilo jambo la kwanza niwaambie. Lakini jambo la pili, tukae na familia zetu, tupate muda wa kuzungumza nao. Watoto wanaelewa, ukipandikiza ndani yao wanaelewa hata miaka 10 ijayo kwamba mtu akikufanyia hivi kataa, njoo useme urafiki. Maana kuna baba baba, kuna baba rafiki.
Kuna mama mama, kuna mama rafiki. Kuna mume mume, kuna mume rafiki. Kuna mke mke, kuna mke rafiki. Lakini pia tufanyike waume sio wanaume. Kuna tofauti ya mwanamume na mume, na kuna tofauti ya mwanamke na mke. Mwanamke ni mali ya mtu, anavaa vizuri, anaonekana hata muonekano wake. Kwa hiyo tuwafundishe kumcha Mungu. Mungu ndo anayejua safari yetu ya maisha, hawezi kutuacha. Ayubu 23:10, lakini yeye ajua njia niendeayo na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo tumche Mungu wapendwa, tuache makusanyiko ya ibada, tuache makusanyiko ya kidini, tumche Mungu kweli, tutapona sisi na watoto wetu. Mungu hawezi kututupa. Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu, hata tutupa. Lakini tuna michanganyo mingi, hata pale nyumbani watoto wanaona maisha tunayoishi kwenye kile kiwanda kinacholeta mtu duniani hakijaeleweka. Wataponaje? Wapone kanisa? Mimi nimezaa, mimi kazi yangu maneno, uliyezaa pale uwezekani, ueleweki. Mungu atusaidie kumcha Mungu.
Asante. Karibu dada Hilda, dakika moja.
Asante. Naomba kumalizia kwa kusema kwamba mara nyingi wahanga wa vitendo vya ukatili wanapitia ukatili zaidi kwa kupitia media, masuala ya unyanyasaji wa kidijitali, yani cyberbullying, lakini kuna upotoshwaji mkubwa wa taarifa, yani disinformation, lakini kuna kutokuwa na faragha, yani ile privacy kwa wahanga, na ile online stalking, ile kuwafuatilia mtandaoni, yani kama mtu amebakwa, mwanamke amebakwa au video yake ya connection sijui imetoka, huyo mtu atakuwa kwenye shida kwa sababu watu ndo wanazidi kumfuatilia, watu wanazidi kumbuli. Kwa hiyo nafikiri tuanze sasa hivi kubadilika na tutumie vyombo vya habari kama sehemu ya kubadilisha jamii na sio sehemu ya kuongeza uhanga kwa wahanga ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili, wawe wanawake au wanaume.
Asanteni, asanteni sana wazungumzaji wetu kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kabla sijamaliza, mkurugenzi mtendaji atakuja kutufungia hapa, ila ujumbe ambao napenda kuachia wote ambao mna vile viflyer vimeandikwa climate change report na nyuma vimeandikwa femicide report, scan, alafu utaweza kuienda moja kwa moja utadownload report yote ya femicide hata ya climate change kwa ambao mlikuwa mjaipata, muweze kuzisoma, muweze kupata maarifa zaidi, lakini pia muweze kuangalia ni jinsi gani yaliyogunduliwa mle yanaweza akatusaidia kuweza kuboresha kazi zetu na jinsi gani tunaweza tukatafuta suluhu kwa pamoja. Karibu mkurugenzi. Asanteni.
Asante sana, naomba kuwashukuru sana wote kuanzia kwenye ripoti ya femicide, lakini pia na climate change pale mwanzoni. Nawashukuruni sana kwa muda wenu wote, wamesafiri kutoka mbali kwa ajili ya kuja kutupa elimu. Nawashukuru sana. Lakini pia napenda kuwashukuru washiriki wote. Tumekaa masaa 4, huwezi kuamini, kwa sababu tumeingia hapa saa 3, sasa hivi mpaka saa 7. Lakini mambo yalikuwa ni mazuri, na pia mlivumilia kusikiliza na kuchangia hivyo, na vitu vingi unaweza ukaja kujifunza. Lakini vile vile Haki Kiganjani app, Haki Kiganjani app ipo, pakua kwenye simu yako ya Android. Hatujaweza kuingia kwenye iOS, lakini Android kama unayo, pakua upate taarifa mbalimbali namna ya kuripoti matukio. Lakini vile vile Mchungaji Hananja amesema na Hananja Foundation ya watoto ambao wamepitia madawa ya kulevya. Kwa hiyo naomba mumsupport pia. Hajatuambia tunamsupport vipi, labda akitutajia namba ili tumsupport na kadhalika. Kwa hiyo niwakaribishe mno pia kwenye chakula. Nadhani baada hapa tutakwenda kwenye chakula. Karibuni sana. Kuna tangazo.
Habarini za muda huu. Samahani, naomba nachukulia muda kidogo niwakaribishe. Baada ya chakula tutakuwa na sesheni ambayo tutapenda na nyie mjumuike muweze kusikiliza. Inahusu ukusanyaji wa taarifa kuanzia ngazi ya jamii kwa kutumia simu. Karibuni sana, tutafurahi kuwa pamoja na nyie hapa hapa kwenye venue hii saa 8 kamili.
Karibuni sana. Bon appetit. Chakula chema.